Yetu, akachukua huzuni zetu, akachukua magonjwa yetu, akachukua mateso yetu, na kwa kupigwa kwake tumepona. Lakini kitu cha ajabu, we magonjwa yako pale pale, lakini kila unapokwenda kwa kanisa wanataka utoe pesa, wakisema ukitoa pesa ndipo Bwana atakuponya. Nataka nikwambie, Yesu aliyeshuka akazaliwa kwenye hori la ng'ombe hakutaka pesa kwa watu ili aweze kuwaponya, alitaka mioyo yao. Anasema, tazama, nataka rehema wala sio sadaka. Haleluya! Huwa anasema mimi Watukuyu kule chini wangete, Yesu angekuwa anabariki watu kwa kutazama pesa, ningempa nini mimi? Ningempa nini mimi? Leo hii amenisaidia, natembelea na kwenye kagari. Wakati mwingine nikiendeshea mkono mmoja huwa anacheka, anasema mwe, ni mimi naendesha kagari mkono mmoja eti na mimi nimeweka na kamuziki kanaimba kwenye kagari. We, usituone leo tulikuwa tunapiga rwa chini, magagana haya, magagana yalipasuka mpaka humu. Mimi walikuwa wananiita Sekwa, kuna lia pata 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 pata. Hakuna aliyedhani tungekuja kukanyaga hata kwenye chachacha sisi. Hata yebo yebo ambayo leo mnasema ni kiatu cha kawaida, wengine hata yebo yebo hatukuwahi kuota tunaweza tukawa nacho. Ningempa nini Bwana angetazama pesa ili aweze kuniponya na kunibariki? Lakini Yesu wangu nayekuhubiria hapa Mitundu hakutazama pesa, alitazama moyo uliopondeka, akaniponya magonjwa, akanitoa huzuni. Ngoja nikwambie, kwenye makanisa yatoa ubarikiwe, nimesali sana, walichukua milioni 16 elfu nikabaki madeni kila kona.
Nyie watoto mnasogea mbele, sogeni nyuma.
Kila nikifika wanasema mwaka wako barikiwa, lakini mguse kwanza Bwana.
Nikipisha wanapisha, nikipisha mnapisha.
Mwaka wako tajirika, lakini mguse kwanza Bwana.
Rudi nyuma.
Nimeona cheo chako, lakini mguse kwanza Bwana. Nimeona utajiri wako, lakini mguse kwanza Bwana.
We na nilikuwa pale, unasogea mbele, rudi nyuma.
Hizo milioni 16 nilizipata nikiwa Tukuyu. Nikaenda mjini kwa wajanja Dar es Salaam, walichukua zote elfu. Kila nikienda leo 10,000 imekwenda, kesho kutwa laki imekwenda, kesho kutwa 20,000 imekwenda. Nikabaki naanza kula dagaa na kuweka pilipili ili ukole tena dagaa watatu wa sita, naweka pilipili nyingi ili kesho kufike salama. Kama nikupunwa kanisani na mimi nimepunwa, usizani kwa nini nasema. Mimi walichukua milioni 16 elfu, nikabaki hamna kitu na swembera, nikabaki na misuruali ya Pentekoste mipana, nikabaki na misuruali. Mnafahamu misuruali tulikuwa tunashona zamani wa Pentekoste, zilipoingia suruali za vitambaa kwa mara ya kwanza ilikuwa mipana hivi. Tumeanza kushona mwaka 2000, misuruali mipana chini, tulikuwa naweka chini 22, hapa katikati 30, kiuno 28, ila hapa katikati 30. Njoo sema mwenyewe, kwani nadanganya? Hawa ndo tulianza nao, hawa ndo tulianza nao, alafu linavaliwa hapa. Wakachukua hela zote foengo inafunikwa, ilikuwa inafunikwa kiatu hakionekani. Kwa hiyo ni baadaye, hapisha ni jambe. Ni baadaye hapo nyuma, yani fashion ni misuruali mipana. Wakachukua wale wako very suruali pana, una hela, unatia huruma. Unatia huruma, tukabaki na misuruali mipana tu. Unasema kwa Yesu kuna uzima. Njoo, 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 kwa Yesu kuna raha. Ila ni suruali tu, kamguu kapo katikati pale kamejaa shida. Kamguu kapo katikati. Nimebaki ni suruali tu ulipana, ila njoo, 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 njoo kwa Yesu kuna uzima tele yo yo yo. Kwa hiyo lakini kamguu kapo kale katikati kamejaa shida. Walipuna zote nikabaki na tamani hata andazi. Nikarudi kule kule nyuma. Yesu akanihurumia. Akaja Yesu mwingine akasema, mwanangu, Mathayo 9 mstari wa 13, akasema sitaki sadaka, nataka rehema. Akaja Yesu ambaye hakuangalia pesa, aliangalia moyo. Nilipompelekea moyo, aliuponya moyo, akatoa magonjwa, alafu akanijaza akili, akasema kuanzia sasa hivi usitoe tena ili ubarikiwe, toa kwa kuwa umebarikiwa. Ndivyo Biblia ilivyomaanisha. Biblia inasema katika vingi ulivyotupa tunakutolea vichache, sio katika vichache ulivyotupa tunakutolea vingi na ambavyo hatuna tutalipaga mwisho wa mwezi. Mimi nataka niwatangazie hapa Mitundu, kama kuna ahadi uliahidi iko zaidi ya uwezo wako, rudi tena kawaambie sina uwezo. Kanisani sio mahali pa kuteseka moyo, kanisani ni mahali pa kutuliza moyo.